Biblia inasema yule mwizi haji ili kuchinja na kuharibu, lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima tele. Usije ukajisahau mtu wa Mungu. Ehe.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani,
Yesu akauona mji akaulilia, laiti ungalijua wewe katika siku hii ya kupasayo amani,
lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kuna mambo ambayo shetani ameyaficha kwako, wewe hujui, unatembea tu, kumbe adui ameshaweka mtego kule mbele. Ehe.
Kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma,
Siku zinakuja, yaani usipojua, usipotambua, Biblia inasema siku zinakuja, wako maadui. Sisi tuna maadui, maana tunaharibu kazi zao. Haleluya! Tunao maadui. Adui wa kwanza ni shetani, mahali alipoasikie ni adui mkubwa wa maisha yetu, kwa sababu tunaharibu kazi zake, ni adui. Sasa wewe jipeleke kwa adui, atakuchinja tu. Ehe.
Adui zako watakapokujengea boma,
Adui wanajiandaa kukujengea boma, wajenge ngome kwanza, wanakuzunguka wewe, una habari tu, wanasema tuombe. Una habari tu, adui anazidi kuimarisha boma kwanza, anajenga boma, anakuacha tu. Ehe,
likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru
linakuzunguka. Akisha kuzunguka ile boma, anasema wanakuzingira, wanakuhusuru. Kukuhusuru ni kukupiga vibaya mpaka usalii chochote. Ehe.